But tukirewind kidogo lazima tubonge juu hii therapy. Kwani uko unahitaji therapy?
Nilikuwa nahitaji therapy juu ya one, sikuwa na job, alafu two, pia nilikuwa na family hiyo time. Sasa unajua tena kama una do vile hiyo split ilikuwa heavy, ilikuwa heavy sana, ilichukua kama miaka 3 kuheal. Ilikuwa heavy, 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 heavy.
Kwani mama alikutoka tu?
Hivyo tu, hivyo, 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 hivyo.
Junior?
Pia sahii ako 4.
Junior anatoshanaje sasa? Oh, iko 4. Yeah.
Anaenda kuturn 5. Anaenda kuturn 5. So ndio nilikuwa na need therapy sana juu hadi sikuwa na hao tena hiyo time, sikuwa na do, sikuwa na job kwa kifupi.
Yeah.
Yani mambo zilikuwa tu ngumu. Mambo zilikuwa ngumu sana. Alafu pia tena out of that therapy I noticed nilikuwa naihitaji desperately. It's because I noticed depression hata sikuanza nikiwa hivyo.
Yeah.
Ni tangu nijijue, tangu nizaliwe. Unaona? Like kwetu kila mtu anakuanga tu depressed. Ni vile sasa pale hatukukuwa na hiyo knowledge in depth.
Yeah.
Lakini sasa out of pale nilikuja nikaipata in depth, yani deep, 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 deep zaidi. So nasema ilikuwa ni culmination of hizo traumas zenye nilikuwa naona niko nazo. So hapo penye ilifika ile sasa optimum point, places zinajilipuka.
Yeah.
So after hiyo therapy ndo nasema nilisikia poa juu after hapo sasa nilianza kujoin boki. Nilichange my friends, nilichange diet, nilichange place, yani nilichange vitu most.
Yeah.
Nilichange vitu most sana, na kutoka hapo wenyewe ndo nikaanza kujifeel nimekuwa msee na naongea sasa na watu rahisi, naweza advice wasee rahisi. So kutoka hapo nikaanzanga kulipia wasee chuo tu fulani, na box nao wawili wako seko.
Yeah. Okay. Hey, buda jo, hiyo ni poa, si ndio?
Juu nageta wasee ndo alinitambua ile time wasee wanitambui.
Yeah.
Alafu unaona tena zile seko za mtaani unapatanga ni zile za dhao 7, dhao 5, unaona. Sasa mimi nafeel saa hiyo ai, saa hii nawezana. Ati umefukuzwa chuo juu ya ni dhao 5, hautaifukuzwa tena hii mwaka mzima, sawa? Anaenda na wachilia hapo maganja, hata kama ni kitefo nafika. Ndio hii. Hii mwaka mzima.
Yeah.
Wewe soma. Wewe ukikuja gym shule uende uanguke, wewe bora nimekumalo.
Yeah, but nini iza kana tuna concentrate hapa. So ukiwa msoa ghetto, therapist yuko wapi? Kwa haiko Kayole.
Walai hakuna. Iko Kayole.
Lazima uende. Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda Mata.
Mata. Mata gani?
Hii hapa.
South B. Oh, okay. Alafu kuna kakauch ya Kenya wagaji.
Ilikuwa
Unalala kwa kakauch, umekaa chini.
actually sasa hadi tulikuwa mbogi, sawa? Tulikuwa mbogi. Hadi hapo nasikia tena mimi ndio hukuanga mless. Hapo kila mtu ni wazazi nini, watu wamekomaa. Mimi ndio hukuanga mdogo. So pale ni ile kila mtu anaongea tu. Kila mtu anapiga story yake. Ukiwa free kubonga, ukifeel unaweza bonga, sema kitu. Situsema kitu.
Oh, si one on one.
Si one on one.
Oh, okay.
One on one sasa ilikuwa pale malipa, what do you want to become?
Yeah.
You have to write it down. What have you been? Like we unaona tangu uzaliwe hadi sahii umekuwa nani? Hebu andika hizo vitu chini. Hapo tu ndo ile ya one on one. Sasa hizo vitu umeshaandika zenye we unaona nimekuwaga hivi na unataka kukua nani, ziko hivi. Sasa ni hii yenye ulikuwa, choma hii list. Fight ya kukua hii. Hapo tu ndio one on one. Otherwise hizo zingine zilikuwa tu kila mtu anapiga story yake. Na out of hizo story pia tulikuwa tuna learn vitu mob. Kama hapo tulikuwa na msee, hiyo ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kupanda mat, hajawahi panda mat.
Yeah, kwa nini?
Anakuanga tu maziwa.
Oh, okay.
Anakuanga tu maziwa. Hiyo ndo mara yake ya kwanza yani kujipata kwa therapy. Watu wengine wametoka kwa accident, walikuwa wanajimada, wako hapo. Wengine sijui walitupa watu wao, sijui juu ya issue za mababy daddy na manini, wako hapo. Like watu walikuwa na maishu mob mpaka sasa mimi mwenyewe naona kaya hawa.
Wanakapitia.
Wamekasikia.
Mm.
Hawa wamekasikia.
Yeah.
Ilikuwanga huko. Na ilikuwanga fiti sana, ilikuwanga fiti.
Mm.
Ilikuwanga fiti juu naweza sema nililearn sana out of stories zao wasee.
Mm.
Na icalibrate naona yangu hiyo energy iko wapi, na need more of kukuwa strong ama nipunguze hapo penye niko.
Mm.
Like ilikuwa inanisaidia kujibalance.
Yeah.
Alafu walikuwa tena watu from different background. Hapo hapakukuwa na msee wa ghetto isipokuwa mimi.
Mm. Oh, okay.
Na mimi ni courtesy of wale wase nilikuwa najua juu nilikuwa msanii. So msanii ilikuwa imeshanionyesha najuana na huyu, tunajuana yani. So nilifika hapo courtesy of hiyo kukuwa msanii.
So hii pia ni Shadrack alikuwa amelipia ama ilikuwa nani?
Akodhe.
Therapy ilikuwa Kodhe. Oh, therapy ilikuwa Kodhe. Oh, okay.
Na Haki Afrika.
Yeah, and lazima tuseme jo, asante ya Kodhe jo.
Na big up siku zombo manze.
Yeah, jo. Yeah. So u boy yako ama waipanda ma 3. Hii time alikuwa amepanda jio nini? Alipanda for experience ama life ndio ilikuwa imeanza kubadilika?
Life ndio ilikuwa imemfikisha hapo.
Yeah, oh, okay. Yeah.
Story yake kwanza ilikuwa deadly sana. Alikuwa amesema yeye aligrow na madha mwenye si madhake. So kuna vile walikuwanga wanamtreat akigrow. Akajiambianga yeye akiwa mbigi, akiwa na wife, atamtreat in the best way, vile yeye madhake angemtreat.
Walikuwa wanatreatiwa vibaya.
Alikuwa anatreatiwa vibaya. So anasema yeye akiwa mbigi alipata wife mfiti, akaanza akakuwa na watoi watatu.
Yeah.
Akasema mmoja ni doki UK, mwingine ni doki Kenyatta, na mwingine bado anasomea udoki LD.
Yeah.
Akasema sasa kuna siku alienda kejani, wakafurugana na wife. Kufurugana na wife akajiambia, wacha mimi niende LD kwa best yangu juu kuna ule champion alikuwa amegrow na yeye nini uko sangi hiyo RF ule childhood friend. Sasa kuendanga akafika Nax, ikakuwa hiyo mrenga yake imekata mairongi. Si anaingia sasa kwa petrol station. Anapatana do kwa simu, inakuwa si niko na kadi. Kulipa na kadi anaambia mzai kadi jo ni kama haina ki.
Yeah.
Anadunga hapo, naambia mzai hadi hii pia ni kama haina ki. Shoki na mbit, anashindwa aje? Juu banki kwa hapa karibu, wacha niende ni confirm. Anaenda anaambiwa hizi, wewe si ulitoa hizi do zako zote jana. Anaenda kwa hiyo ingine anaambiwa ai mzai bana, wewe ulitoa do zako zote jana. Hai, kupigia wife just kupigia bro mtu wake mwenye ako Kenyatta sasa ashamrukia na matusi, mzee wewe unakuaga mtu wa udu, hata madhe ameshasema unamsumbua, yeye ameenda, nyinyi mshamalizana. Anashindwa ala, kwani irada ilikuwa inapangwaje? Kupigia mdemu wake tena mwenye ako huko LD chuo the same same. We mzee we kwenda, we hata story zako tushakata nini nini. Mzee akashindwa wa. Sasa uzuri ati hapo penye alikuwa anaekewa hiyo mairongi, maneja wapo alikuwa ref yake. Sasa juu anajuana akamwambia du hivi, wacha nifike LD nikiunganisha ndarudi ni nikujenge hii do. Anasema alitoka tu hivi kwa bara, kitu ya kwanza alifikiria jikonga kwa akafiti. Pa!
Aligonga? Yeah.
Aliingia kwa akajipiga. Akasema alitwist tu mkono. Ikakuwa amepere usia ni mkono tu imetwist nini nini. Lakini gari iko written off.
Yeah.
Akasema alikuwa na gari mbili, pigia dere wake akamwambia ni aje niletee hiyo gari fulani yenye uko nayo hapa Nax. Akamletea. Akasema akiingia kwa hiyo gari, kitu kingine yenye alifikiria ni kujigonga kwa lori. Akasema hivyo hivyo tena, alitoka akajigonga kwa lori pa ya pili.
Ya pili.
Na ndaye best yake.
Na ndaye yake sasa.
Zizi iko ndai yake bado, alikuwa na ndai mbili.
Nda yake sasa.
Alikuwa ndaye mbili. Ndaye yake ya pili akajigonga. Sasa hiyo alitwist shingo.
But spinal cord iko sawa.
Kila kitu iko fiti, kila kitu.
Okay.
Akasema hiyo pia akaponea. Sasa si ni siku ya ine hivi ikakuwa anaweza pigia mtoi wake mtoi wake mwenye ako, mzee mimi nilijua hata wewe hufai kunipigia, mlishakosana, mambo zako ni za ufala.
Yeah.
Anasema sasa hiyo siku amejam. Akajiambia aya, kwa hivyo nikienda na ndaye si dedi, si ndio? Sawa, wacha nikuonyeshe. Anasema ameenda akapanda juu ya building juu. Kuenda kujirusha nayo, sijui nini hufanyika. Sawa, hizi makamba za kuhang, manguo hizi malaini zumshikilia. Sasa hizi dunda chini na ile force huko chini tena watu wameshaja, nani amehang pale, nani amehang pale. So kutoka hapo anasema alikuwa anavutanga tu ase. Wera zake zote alikuwa anavutana na juu anakuta kwa nini, zikakuja zote zikadunda. Beste wake wakamtoka wote. So hadi vile tulikuwa hapa anasema yeye ni mdosi. Na bedhe alikuwa na amepiga magold kila mahali, hadi akisema hivi vitu mnaona ni za kuvaa tu, lakini ndani ya roho yangu mimi si mse. So hizo suicide attempts zake, alafu hiyo siku ndiye anasema au kata maji. Like hakuna place akatangi maji, au kata maji ile serious juu hataki kufikiria. So hiyo siku ndio alikuwa sober.
Yeah.
Na alikuja huko kwa nini? Alikuja huko juu aliona Zedi kwa NTV, sijui akiongelea depression nini. Sema nayo siku alifika hivi stage, alikuwa amesimama anajiuliza kama akate ndiye akuje ama kuendeaje. Sasa ni donda tu ndiye amekuja, wewe mzae bana umechangamuka nini, ingia hapa tusonge. Yeye anasema huyo donda tu vile alimtoa kwa hiyo slamba ndo alijipata ameingia kwa mat.
Yeah, oh.
Na ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kuingia kwa mat kwa.
Kwani nini hii childhood yake kalikuwa anatritiwa vibaya, bado alikuwa wadosi?
Bado alikuwa wadosi.
Oh, bado alikuwa mdo.
Bado alikuwa wadosi sana sana sana. Yeye alisema hao walikuwa wadosi sana sana.
Oh, okay.
Na chenye kinamsumbua ndicho kimekuleta hapa.
Manze. Hadi mimi sipigi story yangu sasa. Mimi sinashindwa kwa afford thao tano a month. Yeye hiyo ndio wa ukunywa hata Andre. Hadi wanashangaa like ai, hadi anasema hajai fikiria kwa life yake kuna mtu anaweza shindwa kulipa nyumba ya 3000 na kukula mpaka kwa like ilimsurprise.
Yeah.
Watu kao wako wapi?
Na hiyo si pia ili kushtua hiyo kucheki vile watoi hutoka buda mbaya, si ndio?
Ilinishtua, but bado ilini make strong. Ile ya at the end of the day you must become like you must be you. Like mimi hadi out of hiyo ni incident mob nishasikia mother aliconspire na mtoi kusafirisha mzae zukua. Unaona Na sasa hizo pia zilikuwa zina trigger hizo vitu kwa akili yangu, naona we haiwezi. Hadi kuna joke ingine tulimake kako, hebu endeni mjaribu kitu kama hii muone vile ku happen na kuli happen. Chukua thao 10.
Yeah.
Enda kwa wazazi. Pea mokoro 5, pea mzae 5. Kila mtu rest assured hizo za mzae zitaisha, madhe bado.
Yeah.
Na hata huyu madhe akijenga huyu mzae amemkopa. Mzae tena lazima urudi.
Yeah.
So ile ya hata kuendeaje lazima ukuwe na ile siri yenye hutawahi ambia mse. Ni yako na ni yako alone. Hata hiyo knowledge pia nani ashainipasia kwangu. Ondie kunyuka kuota. Nikiwa huko KBC au najua ni wasee conversation zao ni machua.
Yeah. Ni mabuda.
Ni mabuda sana. Ananiambia kuna time aliniambia hakuna kitu important kwa life ya mwanaume kama kukuwa na secrets. Ama alinipea example, kuna siku alikuwa anatengeneza hao. Hiyo hao ikafika fast food. Ikakuwa yeye watu wa Bangiko wamekata kumjenga tena. Unaona mambo zake haziendi fiti. Huko penye wako mndesha zinachelewa, unajua tu kawaida ya nini. Sasa hadi kejani tena hadi aongeleshwi sawa, juu tena sukuma tena imekuwa sana. Tena mzae, hii sukuma imekuwa sana. Tena watu wamuongelee. Anasema yeye out of nowhere. Sio keja ilikuwa imesimama sasa mwezi mzima watu wanashindwa rada, hata hiyo mwezi amesota. Sema hiyo ingine kila kitu ilikuja, mchanga zote, mafundi, nini nini. Hadi wife wanastuka na kwa manze yenye iza manze tulikuwa tunakupeleka mbio yenye juu, hadi wanashindwa hiyo ndio imetoka. Na yeye anasema alikuwa nayo ile ya secret account, ile hata nani hata nani hata nani hata nini ifanyike haezi itoa.
Yeah.
Na hakuna mtu anaweza ijua. So anasema hiyo inakupa ile hadhi, ile heshima. Like ananiambia hata kama imagine tu siku moja umeenda kwa madhako, ukamwambia madhe leo tunatengeneza house 6 bedroom, na utengeneze ukweli, na kumwambia nachanga do next month ndakuja tutengeneze hao 6 bedroom. Like ile iko na impact zaidi kwa life yake.
Ile surprise.
Yes. So lazima tujifundishe surprise factor kwa kila kitu.
Yeah. 'Cause hata mabibi utaka kusurpriseiwa.
Yes.
Here is a 'cause a promise can be broken. Surprise
Yes.
Na pia promise pia
haiwezi kuwa broken.
Bana.
inaweza kuwa na nini, na infection zake pia.
Yeah.
Unaweza mpromise alafu
Vitu ziende.
emergencies zitokee.
Na nini, by the time buda anakuja therapy, watoi wake walikuwa sha reconcile ama bado walikuwa estranged?
Bado. Bado. Ya, yeye hadi alikuwa ameamua ataoa tena.
Yeah.
Like ile therapy, by the therapy kwangi jokes.
Yeah.
Ni kama inakuriwaya kila kitu. Ya, like unaona life yako tu hivi black and white vile umekuwa ukimake certain decision, unaona a certain pattern yenye umekuwa ukichora, like ni plain. Mpaka ukirudi vile ulikuwa ni surprising, maybe ni kupenda kwako. Ama maybe ni surprising sana. Therapy ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma kabisa.
Oh. Na ukitoka Oyole kunaambiwa say, hey, buda unaishi wapi? Naenda therapy. Eh?
Oyole na kuanga na heshima zangu na get. Like hata kama nilikuwa napitia hizo vitu, Walikuwa na respect like creativity.
Yeah.
Mi ni true.
Yeah.
Alafu pia reasoning, like mi ni mtrue, sipendi ujinga. Na bado utatuletea ufa. Utatuletea ufala. Juu ujinga unaweza do, hata mi naweza do. Ni vile mi nimechoose kukuwa msanii, nichimbe na hii side.
Yeah.
Si ati hiyo side nikikuja siwezi chimba. So heshima inakuanga, heshima inakuanga. Hata nikikuja hizo matherapy mi nilikuwa najua ni personal journey. Sikuwa na involve.
Yeah.
Sikuwa na involve. Not unless tumekaa sasa tuko zabe ni tuko aluta. Ndo sasa naanza kukurushia mbili tatu. By the way unajua hivi vile unakaanga 1 2 3 si fine. Because of 1 2 3 hebu research. Aluta kunaendelea hivyo.
Hey, continue. Eh?
Juu pale uko careful vile unamwaga maneno.
Oh, okay. Hiyo ni nini? Wewe umekuwa na journey ingine. So apart from ubuda wa nini? Ubuda wa familia, nani tena ulifind story yake ilikuwa powerful hivyo? 'Cause hii ya huo buda inakuonyesha ile kitu. Kuna huu comedian anaitwa Chris Rock alisemaga, men waga hard to get loved unconditionally. Love yetu inakuwaga conditional. Unacheki? Mostly watu hupendwa unconditionally to some level ni watoi number one, alafu even wives wanaweza pendwa unconditionally, but sisi inakamigi na a certain level. Kama hauprovide heshima inapunguka, kama ufanye nini, yeah, so as a man kuna zile vitu lazima ujue, but pia world as a man pia iko na advantages za kuwa man, so ni ile balance ya nature.
Pia kuna mwingine mwenye alisema alipataga mtoi wake akiwa form 3. Na alifukuzwa kwao, madhake walikuwa wanamuongelesha vibaya nini, buda mtoi.
Sasa ni dem.
Buda mtoi pia ni stude. Ikabidi pia buda mtoi aache chuo, achenchiwe chuo. Sasa yeye anasema yeye hakuna mtu au chukia kwa hii life kama huyo mtoi wake. Huyo mtoi, yes, alidu akosane na budake na madhake, wakosane pia na baba huyo mtoto.
'Cause mtu alimharibia life.
Yaani life yake ilichange, hakuenda shule, hakufanya nini, siku hizi anaoshea watu manguo isili. Like ana wera stable na ana believe hiyo change ilitokana tu na huyo mtoi. Like huyo mtoi angekuwa kwa hiyo earth, yeye angekuwa anaishi fiti. Na hata unfortunately hajui penye mtoi yako.
Yeah.
Huyo mtoi hayuko na budake na madhake, hayuko na buda mtoto, hata yeye mwenyewe hayuko na mtoi, hajui mtoi yako wapi. Like hataki kujua.
But mtoi yuko pahali, yuko safe.
Yuko pahali. Hata hapo safe hajui ni safe.
Yeah. Kwani alimpeana?
Like hataki kujua. Ni kama alimpeana hivyo tu. Like akimfikiria analia tu, like anaumia, anaumia. Anaumia sana.
But unafikiria hiyo therapy ilimsaidia at least aanze kuface hiyo reality yao?
Hiyo therapy inakusaidia kujikubali kwanza. Unajua most of people they are in denial that they are in denial. So hadi kusaidia msee ka huyo ni hard sana. So hiyo ilikuwa inakutoa hiyo face where uko in denial. Inakutoa ama kama ikutoi una try sasa kuona. Tulikaa huko miezi kaa 3 hizi mwisho mwisho hakukuwa mbaya sana, hata kenye ilikuwa inamsumbua tu ni maganji. Anasikia kuna job, anasikia ako na moral sasa, hivyo. But wera kupata ndio ilikuwa ni
Hii nchi.
I hope to.
Hii nchi ukipataga kitu at least inaweza put food on the table, lazima ubaki umeipatia heshima yake. Oh, okay. So we sasa with that afterwards, like view zako on therapy ni nini?
Ni important, ni important. Kwanza ningerecommend ikuwe free kwa wale watu, kwanza especially watu wa ghetto.
Yeah.
Unajua pale mtaani yenyewe hadi msendi akwange sijui dingo sijui nini, unachukua watu hizi matenje uko jaba saa zote, kuna triggers. Na hizo triggers most of them ni hizo depression. Unaona, na uko in denial, like haujui hiyo knowledge, like depression huanzaje. Mimi nafika pale napata ala, kumbe kuna depression A, B, C, hey. Unaona, kuna two levels, na hii ingine inachangia hii ingine kuanza, hii ingine inachangia hii ingine kuanza. So mimi nimenotice pale mtaani like nikaa sisi wote uko depressed. Like life yuko ngumu pale, hadi zile decision uko nazo ni za mtu wako njaa. Mimi ningere haki kila mtu, kila boy yoyote wa mtaa inafaa apitie, hata kama hauko depressed.
Pitia tu understand vitu fulani about human nature. Inaweza kuwa helpful sana sana. Juu hadi mimi siku hizi rank yangu iko high. Mi ukadi mali mabuda wako sawa. Sijui MC amekama hapa, MP wa area ndio huyu ako na waheshimiwa, lazima nikae hapo mbele. Unaona? Juu kenye ndabonga. As in hizi vitu zote mimi nimezipitia mpaka sasa na feel wewe hawa wase wengine inafaa wakuwe na rada. Mi hukuwa na heshima kama mabeste wangu, mi hukuwa na rada all the time. Hata mtu akiniambia leo sijalala, najua triggers zenye zinaweza fanya usilale ni gani. Nakuuliza umefanya hivi, kuko hivi, ati kuko hivi, basi hizo ndo zinakusumbua yo. We lala, acha umbwakni. So kuna bado ile imeniletea ile leadership role. Ile watu wanani trust more, respect iko more, imeni change kabisa. Discipline iko high.
Okay.
That's why naweza recommend ya sana wase ka wote, ka wote fine.
Okay, wacha basi pia tu rewind. Wacha tu rewind back to hii siku ya Odibets, eh?